Niache bwana.
Kwendeni wajinga nyinyi.
Baba, naomba utusamehe baba.
Kelele. Kelele, sitaki kusikia mtu yote. Naomba muondoke. Na ole wenu, ole wenu. Nimuone siku mtu analeta ngola ngola zake hapa, nitakuvunja miguu. Toka. Pumbavu.
Hivi mume wangu, kwa nini unawanyanyasa hawa watoto lakini wamekukosea nini lakini?
Sitaki kumuona mtu nyumbani kwangu. Ondokeni takataka nyinyi. Alafu nakwambiaje? Ni ole wenu. Nimuone mtu siku analeta hapa miguu yake. Na kuhakikisheni nitamkata mtu miguu. Pumbavu. Wewe unataka kuniona mimi fala? Wewe unaona mimi mjinga? Kwendeni hapa. Sitaki. Tokeni. Mnywa ngwabishe.
Ee Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na ardhi, na kuomba ijalie ndoa yangu rehema. Mungu, naomba uipokee dua yangu. Naomba ukapate kuirejesha familia yangu kwenye furaha. Ee Mwenyezi Mungu, naomba umlinde mume wangu huko aliko. Mungu, naomba umpe shufaa mume wangu ili airejee familia yake. Na kuomba Mwenyezi Mungu, mlinde na mume wangu na kila baya linalomuandama ili aweze kurudi katika familia yake. Na kuomba Mwenyezi Mungu, pokea dua langu.
Shikamoo baba.
Nani babako? Nenda kamuulize mama yako akutajie babako wa kweli.
Ha, baba, kwa tatizo gani?
Nina matatizo mimi? Mimi ni matatizo? Matatizo anayo mama yako. Tena kamwambie namchukia kutoka moyoni. Haiwezekani mimi anipe mzigo mzito wa kuwalea nyinyi. Wewe pamoja na kakako aliyakuwa anafahamu fika. Nyinyi sio wanangu, sio damu yangu ya kuwazaa. Maana yake nini? Namchukia sana mama yako. Na tena nashangaa ametoka mwendawazimu mwenzio sasa hivi hapa. Na sijui hata mmekutana wapi, maana yake nimemfukuza mimi hapa. Na wewe naona ndo unafuata njia hiyo. Toka hapa. Usiletee habari za kijinga mimi. Yaani msione mtu amekaa mnakaa mnamvuruga vuruga, nyinyi mnichanganye. Mama yenu anivuruge. Mnataka nini? Toka! Hamnataka roho yangu. Wewe vipi bwana? Ala. Wewe tena mwambie kabisa na mama yako. Mmetemea habari za kipumbavu. Mimi msiletee kabisa ujinga huo. Hivi hawa watu mimi wananichukuliaje mimi?
Hivi kati ya baba na mama yupi mwenye makosa? Bila shaka ni baba, kwa kupagawa na yule kahaba asiyojielewa.
Abasi, vipi ndugu yangu?
Fresh.
Mbona unaimba peke yako, unatoka machozi? Na kati la wimbo uimbe watu waitikie. Tatizo nini?
Dingi anazingua sana.
Ah, iko ndo kinachokuumiza kichwa. Mbona madingi ya kibongo ndo kawaida yao kuzingua ndugu yangu?
Hata kama, lakini mdingi wangu mimi amezidi sana.
Kwani kuna kitu chochote amefanya tofauti na kile cha kuwafukuzani wewe na dada yako nyumbani?
Anadai mimi na dada yangu sio watoto wake.
He! Baba yako atakuwa kachanganyikiwa. Na muda si mrefu ataokota makopo kwa lazi za watoto. Maana iko unachoniambia, ukimhadisia mtu wa aina yoyote yule, ataona kabisa babako tayari ameshaanza kupagawa kiakili. Pole sana ndugu yangu kwa kile kilichokukuta.
Mtaalamu, mimi nimekuja kwa sababu nimeambiwa wewe ni fundi au ni mtaalamu wa kujua mambo yaliyojificha.
Naam.
Sasa nimekuja kujua jambo kuhusu ndoa.
Kivipi?
Nataka kufahamu kwamba wale watoto nilionao ni damu yangu au nimebambikiwa.
Ngoja tuulize mizimu, tutapata majibu.
Sawa.
Mizimu ya kike na ya kiume, huyu Lijali anataka kujua watoto waliokuwa nao ni wa kwake ama kabambikiwa. Naomba majibu mizimu.
Watoto sio wa kwako, unakuza damu ya mwanaume mwingine.
Sasa mzimu, ukisema hivyo unamaanisha nini sasa? Ina maana mimi sina uwezo wa kumpa ujauzito mwanamke?
Uwezo unao, ila mkeo alitembea na mwanaume mwingine akapata mimba na kujifungua hao watoto.
Mzimu, unafahamu kama kauli yako inanichanganya? Mimi nitaamini vipi kama unaongea ukweli?
Unataka nifanye nini ili uamini?
Naomba unitajie jina la mke wangu pamoja na wanangu.
Ijali, mkeo anaitwa Ashura. Watoto wako ni wawili, mmoja wa kike anaitwa Sakina na mwingine wa kiume anaitwa Abbas. Kama nimekosea niambie. Ijali, Zubau Chekwe, sisi tunasafiri.
Nafikiri umesikia kila kitu. Unapaswa ukubaliane na hali iliyopo. Kama utaamua kuwafukuza mke na watoto wako, basi usiwapige, maana utaishia gerezani. Wafukuze kistaarabu.
Kufinya mpenzi wangu, najua hili jambo linakuumiza moyo wako, ila haukupaswa kukosa furaha na amani, kwa kuwa we sio mwenye makosa. Mwenye makosa ni mkeo aliyokosa uaminifu.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini sasa najiuliza aliwezaje kufanya hivi?
Hayo yasikuumize kichwa mpenzi wangu, ni mambo ya kipuuzi. Mimi sinipo, nitakuzalia watoto wa halali.
Kweli?
Kweli mpenzi wangu.
Sakina, vipi?
Poa.
Rafiki yangu, vipi, mbona umekaa sehemu kama hii? Una tatizo?
Tatizo lipo ndio upande wa baba yangu. Baba yangu juu katufukuza nyumbani, kasema sisi watoto wake.
Sio bure. Au kachanganyikiwa?
Mimi nahisi baba yangu atakuwa tukapata mwanamke alompa vishawishi mpaka baba akapata maneno ya kutuambia sisi kuwa tuondoke nyumbani na kusema sisi watoto wake kabisa.
Sawa. Kwa hiyo sasa hivi mnaishi wapi?
Tumerudi pale kwa mama Forest, tunakaa nyumbani kwake.
Pole rafiki yangu, ila mimi naamini yote yataisha, na hakuna lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho.
Sawa.
Sawa, mimi naondoka, ila baadaye nitakuja kuwaona.
Mama, hebu niambie baba yangu wa kweli ni nani?
Kwa nini unaniuliza swali kama hilo?
Namaanisha hivyo ulivyonielewa. Nahitaji kujua baba yangu ni nani.
Kwani wewe humjui babako mpaka mimi nikutajie?
Tunamjua ila ametukataa na kutuambia kuwa utuonyeshe baba yetu wa ukweli.
Hivi mbona nyinyi mnanichanganya?
Mama ndio unayejichanganya. Ndio maana baba ametufukuza. Amesema utuonyeshe baba yetu.
Najivunia kuwa mwanamke. Tena najivunia kuwa mrembo na mjanja. Laiti ningekuwa sio urembo wangu leo na ujanja wangu, hata Ashura nisingeweza kumtoa kwenye ndoa yake. Na kile kiduka nitakichukua kiwe cha kwangu. Yaani lazima nitakichukua kiwe cha kwangu. Chezea mamwe na matashtiti yake mjini, na bado mwaka huu mpaka nimng'oe, nihakikishe na mng'oa. Nachezea mwanamke wa Kitanga we.
Kulia kwako sio sababu ya kukuonea huruma. Nahitaji kujua baba yangu ni nani. Mama, unashindwa nini kututajia baba yetu?
Acha kumchanganya mama. Baba yetu amechanganyikiwa. Unachokifanya wewe ni kumchanganya akili yake baada ya kumfariji.
Nikufariji kwa kitu gani mamangu? Baba yangu mimi hajachanganyikiwa, ila wewe ndio uliochanganyikiwa kwa kukataa ukweli alotufahamisha ili tumjue baba yetu wa kweli.
Wewe kama utamtafuta baba yako juu yako.
Yaani wewe ni mtu wa ajabu sana. Unadhani kulazimisha Mr. Kufinya kuwa baba yako kutabadilisha ukweli na msimamo wake?
Sawa, nimekuelewa. Ila tambua kwamba mimi sio mtu wa ajabu. Wewe ndio mtu wa ajabu kulazimisha vitu ambavyo huna uthibitisho navyo.
Basi mwanangu, umeongea kweli. Yule ndio baba yenu na sina mwanaume yeyote nitakayemtambulisha kama baba yenu.
Sasa mbona ametufukuza na kutukana kama sisi watoto wake?
Mimi sijui sasa.
Usiponiambia ukweli kuhusu baba yangu, sitakusamea maisha yangu yote.
Unaenda wapi?
Abasi mwanangu, msamee mdogo wako, halijui alitendalo.
Unajua mama, kitu ambacho kinachomvuruga huyu ni kauli za baba.
Ipo siku inshallah Mungu atajibu maombi yangu, na yule mchawi aliovunja ndoa yangu Mungu atamuumbua.
Mimi nina imani kabisa mama yangu, hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Haya yote yatapita.
Dafifi. Mambo?
Poa, vipi?
Safi, umetoka wapi huko?
Nimetoka huko kunyosha miguu, si unajua?
Ah. Haya, nipe mchapo.
Sina hata mchapo, ila nimekutana na Sakina hapo kati.
Sakina amesemaje tena? Maana ndani ya siku mbili hizi sijamuona.
Alichoniambia kimenionyesha. Babake anadai kwamba wale watoto sio wa kwake.
Maajabu ya dunia. Asione muda wote kwamba watoto sio wa kwake, aje kugundua leo watoto wameshakuwa wakubwa kiasi kile.
Mimi mwenyewe nimeshangaa zaidi yako. Na sijui imetumika njia gani iliyomfanya Kufinya aseme wala watoto sio wa kwake, maana sio bure.
Haya sawa Dafifi, tuachane na hayo. Nilikuwa naenda pale bondeni kuchuma mboga. Kwa hiyo baadaye nitakuja kwako.
Basi sawa rafiki yangu, acha tu ngoja mimi niondoke nikapumzike.
Haya sawa, baadaye.
Ujue basi babako ananizalilisha sana.
Najua mama, ila naomba msamehe. Yule amedanganywa mpaka kuchukua maamuzi kama yale.
Jamani, afadhali naomba tuondokeni nyumbani ili tukapate udhibitisho.
Uthibitisho unapatikana hospitali ama nyumbani?
Mimi nyumbani nimemleta mganga, sitaki maneno na wewe mke wangu. Twendeni.
Imani yangu hainiruhusu kuwa karibu na waganga. Hata hivyo, mganga ni binadamu kama mimi, hana uwezo wa kutabiri ya leo na yajayo.
Nilijua utakataa Mama Sakina kwa sababu wewe unajua ulichokifanya. Yaani wewe mwanamke mpuuzi sana, lakini sawa, tutaona hili lazima lifike mwisho wake.
Ondoa imani zako za kipumbavu bwana wewe. Imani yangu mimi hairuhusu kwenda kudanganywa na waganga.
Baba, mimi nipo tayari kwenda kupata uthibitisho.
Ehe, tuondoke mwanangu.
Astakafiri.
Tuondoke mama.
Mama, mimi naenda kufuata uthibitisho.
Astakafiri.
Ehe, tatizo nini? Na tulikubaliana vipi?
Kwamba nsikanyage hapa.
Haya, kilichokufanya ukanyage hapa?
Kazi yako nimeifanya kikamilifu ya kumdanganya Bwana Ufinya kwamba hili sio damu yake na kumfukuza mke wake. Nafsi inanipata na majuto.
Hivi kwani hujaridhika na alichokulipa Kufinya?
Mimi sijafata pesa. Nimekuja ili nimwambie ukweli Bwana Ufinya kwa kitendo ambacho nimekifanya.
Ukweli gani?
Nimemdanganya kwamba wale sio watoto wake.
Basi kama unahitaji pesa nitakupa zaidi ya kile alichokupa Kufinya. Naomba ibaki kuwa siri yetu Charles.
Hakuna siri tena, lazima ujue ukweli.
Charles, ukimwambia ukweli Kufinya, wallahi nitakuua.
Nishampigia simu anakuja ili nije nimwambie ukweli, ili aje ahakikishe kwamba ile sauti ni ya kulikodi na ilikuwa sio ya mzimu. Nitamwambia kwamba majina ya mke wake na watoto wake ulinitajia wewe. Pia ulisema utamwambia aniulize kwamba ataamini vipi ninachoongea ni cha kweli. Kwa hiyo muda si mrefu Kufinya atafika, nimwambie ukweli, maana nimejikuta napata hofu ya Mungu.
Ehe, nimesikia kila kitu mlichokuwa mnazungumza. Nilikuwa nimejificha pale, nimejibanza. Kwa hiyo mimi sina uwezo wa kuishi na mwanamke fedhuli, mjinga, mpumbavu kama wewe. Yaani umeweza vipi kutaka mimi kunigombanisha na familia yangu kwa maslahi yako binafsi? Kwa nini unakuwa mbinafsi wewe mwanamke? Eh? Nia yako nini hasa? Sasa basi, kwa taarifa yako, naomba utoke nyumbani kwangu kwa usalama wako kabla sija kukata miguu yako. Na kuhakikishia nitakata miguu yako nikupike supu. Mimi sio mtu wa mchezo. Huwezi ukanichezea kunisambaratishia mimi familia yangu. Wewe ni mtu wa aina gani wewe? Vijana wangu, Naomba mfanye kazi nitakayoagiza. Naomba piga hawa. Yeah, pesa kwenda mimi. Pumbavu. Yaani wewe mwanamke una roho mbaya sana. Yaani umefikia kiwango cha mwisho cha roho mbaya. Yaani mwanamke una roho mbaya kiasi hicho. Na bado mimi na wewe hatujamalizana, nakwambia popote utakapokutana, ama zako ama zangu. Haiwezekani. Yaani wewe unaniletea mimi kunanigombanisha mimi na familia yangu. Ala! Mjinga sana wewe.
Mama, naomba unisamehe kwa yote yale niliyokutendea mama yangu. Nimefanya vitu vingi vingi. Nimekukosea sana mama yangu. Na nimekaa nimefikiria mimi ndo mwenye makosa. Mama, wewe hauna makosa ila baba ndo mwenye makosa. Mama yangu, naomba unisamehe. Nipo chini ya miguu yako.
Mwanangu, mi nimekusamehe. Najua mambo aliyokuwa akiyatenda mume wangu yaliwaathiri sana. Nimekusamehe wewe, baba yako, wote nimewasamehe. Nimekusamehe mwanangu kutoka ndani ya moyo wangu, wala usijali kabisa. Hebu amka.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, nawashukuru familia yangu wote nyinyi kwa pamoja. Tatu, namshukuru mke wangu kwa yale mabaya yote niliyomtendea, ameweza kunivumilia na mpaka leo hii nipo hapa. Pia naendelea kumshukuru mke wangu kwa kuiunganisha familia yangu na leo hii tupo pamoja. Na waahidi mke wangu pamoja na nyinyi wanangu, mshikamano huu tuliokuwa nao hapa nitahakikisha tunakaa na nyinyi bega kwa bega mwanzo mwisho. Mke wangu, sina cha kukulipa, ila nitakuombea kwa Mungu akupe maisha marefu yenye furaha na amani. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini kabisa hilo litafanikiwa. Kingine napenda kuwaambia ndugu zangu, wanangu, mke wangu, ya kwamba uchawi upo, kwa sababu kupitia sihiri mimi ilinifanya nikasahau majukumu yangu, nikaidharau familia yangu, nikakudharau mke wangu. Naomba unisamehe sana kwa hilo. Mke wangu, wanangu, nakuombeni sana ili liwekeni akilini kwenu. Endapo mnapatwa na matatizo, msije mkakimbilia kwa waganga, kwa sababu waganga ndio walionitoa mimi kwenye reli, wao ndio waliosababisha mimi kulisambaratisha kabisa familia yangu. Kumbe ni jambo ambalo kama unakutwa na tatizo unatakiwa urudi kwa Mwenyezi Mungu, umuombe toba ya kweli. Hakuna linaloshindikana mbele yake. Nikizungumza hayo niwaombe radhi wote nyinyi kwa pamoja, na pia nawashukuru nyinyi wote kwa kujua mimi kama nimekosea na mlinisimamia na mpaka hapa nilipo, na kuombeni samahani sana jamani. Mke wangu,